Vipi hali mtazamaji wangu, karibu sana na kukaribisha kwenye chaneli yetu. Usisahau kusubscribe hapo chini kwa habari zaidi pindi zinapochipuka. Ikiwa ni takriban siku 9 sasa ambapo tukio lile la uopoaji wa mama na mwanawe waliotumbukia baharini kutokea, bila shaka shughuli zinaendelea. Shughuli za uopoaji zimetekelezwa vilivyo katika juhudi tu za kuwatafuta wawili hao, huku shughuli za uopoaji huo zikizidi kukumbwa na changamoto ikiwemo bahari kuchafuka, vile vile vifaa vinavyotumika pia na mambo mengi tu. Miili hiyo haijapatikana hadi sasa ambapo ni takriban siku 9 sasa. Ni katika ile juhudi tu ya kujaribu tu angaa kuusaka gari hilo na kulipata pamoja na miili ile. Swala kubwa hapa ni kuwa wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini waliokuwa wamekodishwa pia wanasubiriwa hadi sasa hawajafika. Ikumbukwe kuwa majuzi kulipatikana mpiga mbizi raia wa Uswizi aliyesema operesheni hii ni ngumu sana na hivyo basi huenda ikachukua muda mrefu kusaka huo mwili. Shughuli hiyo imefanya serikali kubuni juhudi zake ambazo zimeambulia patupu. Ni juhudi nyingi ambazo wamezifanya, lakini wanaamini tu mwili utatoka. Wanazidi kufanya juhudi zao za kila aina ili mradi tu kutoa. Mbinu tofauti zimefanywa hapo ili kufanya operesheni hii kuzaa matunda. Hali hii imezua gumzo baina ya wenyeji na familia, marafiki na kila mtu, huku wazee wa Kimijikenda nao wakitaja hali hiyo kuwa miili hiyo imejificha kwenye mapango. Wameshirikisha hii hali kuwa inahitaji kuchinjwa kafara, kafara litolewe pale feri, kuchinjwe mbuzi, kuchinjwe wanyama ili basi kuipata ile mili. Nikukumbushe kuwa ni hali ambayo imezua gumzo baina ya watu wengi sana, wenyeji wa feri, wenyeji wa eneo lile la feri, imezua gumzo baina yao, huku wakitaka familia ile. Wazee wa Kimijikenda wamesema wakitaja hali hiyo kuwa miili hiyo imejificha kwenye mapango, hivyo basi inahitaji kafara la haraka, kuchinjwe mbuzi, kuchinjwe wanyama ili mradi kuiopoa miili hiyo. Vile vile upande wa wapiga mbizi nao wanahakikisha hali hiyo kuwa inakuwa vizuri, wanahakikisha hali inakwenda vizuri kabisa, na kuchafuka kwa bahari hiyo kumefanya mambo kwenda polepole, lakini inatarajiwa mambo hayo yatakwenda vizuri. Wambua ambaye ni mumewe mwathiriwa Mariam ana matumaini kuwa miili ya familia yake itapatikana, angaa afanye mazishi ya kawaida, aipate tu ile mili ili afanye mazishi ya kawaida. Hivyo basi swala hili limebakishiwa serikali kupigania na kufanya juhudi za kila aina ili kuiopoa miili hiyo. Hili ni swala ambalo limekosesha watu matumaini ikilinganishwa siku zinazidi kusonga mbele, ambapo juhudi nyingi zimefanywa lakini miili bado haijapatikana. Siku 9 kwenye maji, itapatikana haipatikani ni swala kuu ambalo tunaliachia Mwenyezi Mungu ataamua zaidi, lakini tunaomba itakuwa heri na tunaomba familia kuwa wenye subra. Jambo hili litatokea vizuri na litaenda kwa amani. Kufikia hapo nasema shukran kwako wewe kuwa nami hadi tamati. Nasema shukran na usisahau kusubscribe hapo chini, pia kulike na kucomment. Una mawazo gani, una mtazamo gani kuhusu jambo hili? Hebu dropisha komenti yako hapo chini uniambie jamani, ni matumaini yako ni gani, mapendekezo yako ni gani? Mimi naitwa Sity Shan, usisahau kusubscribe. Shukran sana.